Ili uwe wa kwanza kupata kila story, fanya kusubscribe kisha bofya kengele. Na tutakunyapia kila kona. Sisi si Hot Chamber wanoko.
E bana, mambo ni vipi? Mambo ni aje mdau wangu wa Hot Chamber? Hope uko poa kabisa, nami niko good. Yani nazidi kukushukuru kwa kuzidi kuonyesha support yako kwetu, lakini pia nikukaribishe kwa mara nyingine tena ndani ya Hot Chamber TV na kuletea hot news kila siku kwa masaa tofauti tofauti. Ikiwa leo ni siku nyingine tena, basi Hot Chamber inakukaribisha kwenye channel yako hii pendwa kabisa, ikiwa lengo ni kuburudisha, kukuelimisha na kufundisha pia kwa matukio mengi mazuri yanayotrend kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia hata yale ambayo hauyafahamu. Basi kazi yetu kusogezea kwa karibu zaidi zile habari zote kuhusiana na mastaa wetu wa ndani na hata nje ya nchi pia. Ikiwa muda huu bana, nimekusogezea story kuhusiana na sakata zima la mpira pale Taifa Stars ilivyoenda, lakini kikubwa zaidi ni kwamba mpira huo ulivyokuwa unaendelea na jinsi Tanzania ilivyokuwa inapokea magoli, ndipo maneno maneno yalipoanza kwa mastaa wetu, yani kujibizana. Kama unavyojua ni watu wa vijembe, ni watu wa kuchambana kila time. So huku kuna mambo mengine yalikuwa yanaendelea kwenye mtandao wa kijamii, lakini kabla sijakupa hayo mambo, maana Diamond Platnumz naye aliwaka, lakini vile vile Zari hakaja kumjibu. Sasa leo hapo katikati kuna nini? Lakini kabla sijakufikisha huko, ngoja nikurudishe nyuma kidogo kukueleza jinsi gani mchezo ulikuwa pale maeneo ya uwanja wa Taifa. Iko hivi bana, Tanzania yafuzu fainali ya mataifa ya Afrika Tanzania mwaka 2019 ambazo zitafanyika nchini Misri mwezi Juni mwaka huu hapa, yaani mwezi wa sita, ambapo AFCON 2019 bana ni zamu yetu, unajua, na hii ni baada ya kuichapa vikali Uganda bao 3-0, yaani Uganda wamezungusha na kumaliza kushika nafasi ya pili kwenye kundi L, ikifikisha pointi 8 nyuma ya vinara wa Uganda wenye pointi 13. Kwa hiyo Uganda ni bado tu mko juu, lakini sisi tumewazidi, unajua hatuwezi kukubali kushindwa. So Tanzania full time ilikuwa na magoli 3 na Uganda ni 0. Issue ilikuwa hivi hadi pale uwanjani, ngoja nikudokeze kidogo, pengine umesahau au haukusikia au ulisikia juu juu tu, basi ngoja nikufahamishe kwa undani zaidi. Goli ya kwanza ilifungwa na Simon Epgod Msuva ambaye alifunga goli moja hapo kipindi cha kwanza. Msuva bana vile vile anacheza timu ya nje kwa kulipwa, yani kwa jinsi alivyo imara huyu. So anachezea timu nyingine huko nchini Morocco. Lakini goli la pili ilifungwa na Erasto Nyoni dakika ya 51 ni katika mkwaju wa penalty bana, tukapata goli ya pili ambapo Erasto pia anacheza timu ya Simba Sport Club ya hapa hapa nchini Tanzania. Na goli ya tatu ilifungwa na Aggrey Morris ambaye anacheza pia timu ya Azam FC ya hapa hapa nchini kwetu Tanzania. Vijana walicheza poa sana, yani walijitahidi kucheza kwa bidii zote ili kuipa sifa nchi yao ambayo ni nchi yetu ya Tanzania pia. Hivyo wanastahili pongezi yani kwa ujumla, bila kumsahau Kelvin Yondani, Gadiel Michael Mbaga walicheza vizuri sana na Erasto Nyoni. Natoa pongezi kwao kwa sababu hawa ndio walikuwa mabeki, yani na kazi ya beki unaifahamu uwanjani. Light kama full back ingekuwa ni mbovu, nadhani tungefikishaje nafasi kama hii tunayoshangilia hivi sasa ambapo tumeweza kufuzu hiyo AFCON 2019. So pongezi natoa kwa timu nzima, sio kwa watu wao tu ndio wataja, kwa watu ambao wamefunga magoli no, kwa sababu bila wao wala timu isingepata sifa, bila wao wala sisi tusingepata sifa. Hivyo natoa pongezi kwao, lakini pia vile vile wanastahili pongezi, wanastahili pongezi tena kubwa sana. Na jana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli aliwaalika, yani alialika hii timu nyumbani kwake Ikulu na kuipongeza na kuwapongeza kwa ujumla wao. Walikula nao chakula cha mchana Ikulu na kuwapatia pesa kila mmoja, sijui ni kiasi gani, wanajua wenyewe, lakini issue ndio ilienda hivyo bana. Sasa ngoja nisikuchoshe kwa maneno haya, ngoja nikupe ubuyu kutoka huko kwenye mitandao ya kijamii kwa mastaa wetu walivyokuwa wanarushiana vijembe. Hapa namzungumzia Diamond Platnumz pamoja na Zari. Katika mchezo ulipokuwa unaendelea bana, ilikuwa ni dakika 21 pale Tanzania ilipofunga goli moja, ambapo Msuva Simon Msuva aliipatia Tanzania goli moja, Taifa Stars goli moja. Diamond Platnumz ndipo alipoandika, unajua, akaandika kwamba najua mpira haujaisha ila nawajuza tu wajomba zake Tifa hapo Kampala, akaonyesha kimkono kama anawapongea fulani. So ujumbe ni wa Diamond alioandika katika dakika 21 kwamba shemeji zake wa Uganda mpaka dakika ya 63 Taifa Stars walikuwa wanaongoza kwa magoli 3 dhidi ya Uganda, lakini hiyo ilikuwa ni dakika ya 21 ambapo tulipata goli ya kwanza. So Diamond akaandika hivyo, najua mpira haujaisha ila nawajuza tu wajomba zake Tifa hapo Kampala. Sasa sijui wajomba zake Tifa ni wakina nani hapo Kampala. Tunajua bana.
Kule Uganda yupo Zari ambaye alikuwa ni ex wake, lakini vile vile kuna huyu Tanasha. Lakini Tanasha ni wa huko huko Nairobi, Kenya. Sasa Kampala si ndio huko huko. Sasa sielewi ni wakina nani, sielewi mambo yalivyokuwa, unajua. Lakini kadri mpira ulivyokuwa unaendelea bana, Diamond hakuweza kunyamaza, unajua, hakuweza kunyamaza kabisa. Hakuweza kunyamaza, na ilikuwa ni dakika ya ngapi ilipoifunga goli la kama sio la pili, akaandika kwamba Diamond Platnumz kwenye Instagram page yake akaandika kwamba kama tuliwafunga magoli ya watoto tutashindwa ya mpira. Hebu watagi Waganda wote hapa chini waambie Simba akasema tetema. Na hapa nahisi alikuwa anamzungumzia Zari kwamba hebu nikusomee vizuri zeni ujue nini alikuwa anakimaanisha. Kama tuliwafunga magoli ya watoto tutashindwa ya mpira, hebu watagi Waganda wote hapa chini waambie Simba kasema tetema. Then akamalizia na hashtag zake za Happy Afcon, twenzetu Afcon, Afcon zamu yetu, hii ni Tanzania mpya. Hivyo yani. Sasa hapa na maana ya kwamba nahisi alikuwa anamzungumzia Zari the Boss Lady kwa sababu ameshazana yule bwana ila yule Zari. Sasa kama alishazana naye, kwa nini ashindwe? Washindwe kuwafunga kama waliwapa watoto, kwa nini washindwe kuwafunga? So mambo ndivyo yalivyo, lakini bana Zari kwa upande wake yeye hakulala na yeye akaamua kujibu, unajua hakulala kabisa, kaona naona mambo sasa yanaenda ndivyo sivyo, na yeye akaposti pale picha yake, unajua akaposti pale picha yake iliyoonyesha timu jinsi timu ya kwanza mpaka ya nne zilivyokuwa na magoli yao na kitu kama hicho. Sasa hapa akaonyesha kwamba kuna Uganda na bendera yake ya pili Tanzania, ya tatu Lesotho na ya nne ni Cape Verde. Katika zile zile pointi tulizopishana ambapo Uganda 13, Tanzania 8, Lesotho 6 na Cape Verde 5. Kwa hiyo yeye kwa upande wake akaandika nisaidie kutagi mabogazi wote, tell them we, akaweka kile kibendera cha Uganda, already qualified for the African Cup of Nations. Tuwasubiri Lesotho Sunday, menos ya kuwe madogo, unajua maneno ya kuwe madogo. So issue ndio iko hivyo kwamba hata wao Uganda wamefuzu, yani wana vigezo vyote vya kwenda AFCON, najua AFCON ambayo ni African Cup of Nations, lakini tuwasubiri Lesotho. Lesotho inacheza Sunday, sasa tuone je itabaki kuwa kinara Tanzania au Lesotho itaipikwa au ni vipi? Bado michuano inaendelea, tusifurahi tu hivi hivi, lakini Uganda na Imani Zari naye kaandika post yake kivyo. Sasa hapa tunajiuliza kwamba je, mabogas ni wakina nani au mabogas ni wakina nani? Je, ni sisi wa Tanzania au huyo aliyemwambia kuwa kama tumewapa watoto watatu kitu gani? Kama tumewafunga magoli ya watoto kwa nini tushinde ya hiyo? Sasa tujui Bogazi ni mtu gani aisee. So tusubiri jinsi itakavyokuwa, lakini kwa upande wake Mange Kimambi, yeye aliandika, alitoa kilogo cha Bogas alafu akaandika kwamba nataka nikaisajili hili neno maana kwanza watu wanalitumia bila kunilipa chochote. Pili, sipendi matumizi yake yanayoendelea, naona kama linazidi kuachanisha familia. Process za kusajili zikoje hapo Bongo? Sielewi Bogas ina maana gani. Sasa Bogas, lakini ukiitwa Bogas wewe mwenyewe lazima ufeel kitu fulani, feel pain, kwa nini nimeitwa Bogas? Sasa yeye Zari the Boss Lady akasema nisaidie kutagi mabogas wote, tell them we are already qualified for the African Cup of Nations. Tuwasubiri Lesotho Sunday. So issue ndio ipo huko kwenye mitandao ya kijamii aisee, baada ya Diamond Platnumz kusema kwamba kama tulifunga magoli ya watoto tutashindwa ya mpira, mbwa tagi Waganda wote hapo chini waambie Simba kasema tetema. Sasa Waganda ni nani kama sio nani? I mean Zari. Na je, aliyezaa na Diamond ni nani kama sio Zari na ambaye anaishi huko? So issue ndio iko hivyo. Baada ya dakika 22 Tanzania kufunga goli la kwanza, Diamond aliandika najua mpira hujaisha ila nawajuza tu wajomba zake Tifa hapo mjini Kampala. So issue ndio iko hivyo jamani, kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na huu mpira. Zaidi tuzidi tu kuiombea timu yetu iweze kafanya vizuri kwa Misri mnamo mwezi wa 6 2019 hii. Tusifurahie tu sasa hivi, lakini tuzidi kuiombea kwa inapoenda, lakini tuombeane pia vijembe vijembe viishi jamani. Kama na juzi tu ilikuwa hivyo, hatuwezi kujua kinachoendelea huko mbele ni kitu gani. Basi utaachia hapo comment yako kuhusiana na hii habari, nini mtazamo wako, lakini vile vile na like yako pia utaitoa hapa, na kama hujasubscribe basi fanya hivyo sasa ili uweze kujipatia habari zetu kwa urahisi zaidi. Mary Joseph, nikutakia wakati mwema.